Haya, tupo sasa katika banda letu hili zuri kabisa katika maonyesho haya kimataifa ya wakulima Nane Nane, na niseme tu ya kwamba mtazamaji wetu wa online unapotupata popote pale ulipo, hivi sasa tumepata bahati kubwa sana ya kuwepo naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas. Mkuu wa mkoa, tunashukuru sana umekuja katika banda letu kututembelea.
Nashukuru.
Labda sasa tuzungumze hili maonyesho haya ya kimataifa ya wakulima Nane Nane. Unatazama vipi na namna gani? Bila shaka umepita maeneo hapa na pale, tulikuwa tunakuwa unapiga picha na watu, ukiongea nao, ukiwauliza maswali, umepata picha gani katika maonyesho haya na yapi ambayo unawaambia watazamaji wetu?
Haya maonyesho huu sasa ndo rasmi mwaka wa kwanza ambao yamebadilishwa kuwa maonyesho ya kimataifa. Kabla ya hapo tulikuwa tunafanya maonyesho tu ya kawaida ya nyanda za juu kusini, lakini ukitazama kwa sababu yamekuwa ya kimataifa sasa, hata mindset yetu sasa inabidi ibadilike. Yaani tuache yale maonyesho tuliyokuwa tunafanya nyuma kule, tujikite kwamba kama mkulima leo anakuja hapa iwe kama agricultural center. Kama mtu anataka zana za kilimo akija papate, akitaka mbolea akija papate. Kama mkulima labda wa asali anazalisha asali kwa wingi, akija hapa asiem kufunga kwenye lita moja, haja tangaze nina tanzi fulani za asali, mnunuzi apatikane, hauze. Kama ni mtu wa mahindi na yeye, yani tuifanye iwe ya kimataifa zaidi, na hapa ndo tupate kama kuna na zana zile tunazihitaji, viuatilifu vyote tukiingia hapa tuvipate. Lakini ni kwa kweli ni maonyesho mazuri sana sana. Nimepita toka asubuhi nazunguka na toka jana nilikuwepo, yanapendeza na kila mwaka tunazidi kuimprove. Lakini safari hii nishukuru uwepo wenu nyinyi TBC, inaonyesha ni kweli ni redio ya na television ya taifa na ya wananchi. Angalau wananchi nao wanapata fursa kutembelea TBC na ndo chombo chao na ndo kinachosikika na kuonekana kwa karibu. Kwa hiyo niwaombe wale wenye matangazo yao wanaotaka yaonekane kwa upana zaidi watembelee banda la TBC.
Kanali, swali langu la mwisho, kwa sababu kukutana na mkuu lazima umalize maswali yako yote. Hili ndio la msingi zaidi. Nia ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ndio sehemu ya kulisha Afrika na pengine dunia nzima kwa ujumla. Wewe ndio mkuu wa mkoa mmojawapo ambao unazalisha pia chakula kwa kiasi kikubwa, mkoa wa Ruvuma. Vipi huko ulipo kwako? Unahamasisha nini wakulima, lakini pia mkazo ukoje hivi sasa huko katika swala zima la kilimo?
Bahati nzuri kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini sio kwamba ni mmoja, yaani mimi ndo giant wa kuzalisha chakula nchini. Huu ni mwaka wa 13 mfululizo, na sasa hivi nina ziada ya chakula zaidi ya mwaka jana nilikuwa na zaidi ya tani 538,000, lakini mwaka huu na zaidi ya tani milioni 1 na ziada ya chakula tukitoa yale ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na lakini vile vile tumepata somo na hata Wizara ya Kilimo imeanza sasa kujua mzalishaji mkubwa, lakini hata mbolea. Kabla ya hapo tulikuwa tunakisiwa kutumia tani 50,000, lakini kwa mwaka jana tumetumia, msimu ambao umepita tumetumia tani 77,000, na matumaini yangu ni kwamba kwa kilimo kinachokuja cha mwaka huu tunaweza tukatumia mpaka tani 100,000 hivi au na ziada. Na sisi lengo letu ni kuzalisha. Ni kweli mimi mkoa wa Ruvuma tu sisi wenyewe kama almost nusu ya akiba ya chakula cha taifa tunatoa sisi. Kwa hiyo sasa hivi serikali imetuletea miradi ya umwagiliaji na mbolea ipo ya kutosha, na watu wangu wala sio wa kupiga kelele kwamba tuende shamba, la hasha. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ni kweli ile hiyo tunaifaa na tuna sio kulisha tu Afrika, tunaweza tukalisha dunia nzima. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, na sisi kama vijana wake ambao tuko kwenye uwanda tunamwahidi kwamba tutalisimamia.
Hii kauli mbiu kwa kifupi sana, kauli mbiu hii ya wanawake na vijana ndio ambao wataendeleza mfumo wa kisasa niseme hivyo katika masuala zima la kilimo. Kauli mbiu imewagusa wanawake na vijana, unielezeaje?
Hii kauli mbiu hii kwa mtazamo wangu haikuja kutoka from nowhere. Ni matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo inaonyesha kwa idadi ya Watanzania wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, lakini vile vile vijana ni wengi zaidi kuliko watu wazima.
Lakini hata ukienda mashambani, si tuliozaliwa vijijini, wanaozalisha sana ni akina mama na vijana. Kwa hiyo kauli hii imeenda upande wake, lakini vile vile kauli hii ibadilishe vijana mindset kwamba huku kwenye kilimo ndo kutajiri uliporara. Anuali leo hii wafanyakazi walio wengi wote wanaingia shamba wanalima, lakini vijana hawataki kuingia shamba. Ukiingia shamba pesa imejaa huko. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaasa vijana na kuwaomba wabadilishe. Serikali imeweka BBT ipo, waitumie vizuri, maisha yao yatatoka.
Mimi nashukuru sana. Mimi nimepata bahati sana kufika katika mkoa wako maeneo mbalimbali. Kilimo kusema kweli kama ulivyosema ndio giant, lakini pia nimefika hata Mlale kule JKT, unaona mahindi huoni mwisho, ni kama bahari. Kwa hiyo hongera sana mkuu.
Asante sana.
Asante sana. Haya, huyo alikuwa ni Laban Thomas, Kanali Laban Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Ametufahamisha mambo mengi, lakini pia tubadilishe fikra hivi sasa, twende katika fikra za maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane, lakini pia mambo yanakwenda vizuri sana katika mkoa wake, bado tani za kutosha za chakula zipo, na si tu mkoa wake, taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo kazi inaendelea. Asante. Kumbuka hii ni TBC, TBC Online. Tutakuwa pamoja hapa na endelea kutangaza nasi katika maonesho haya tuweze kupeleka mbali huduma yako, lakini pia bidhaa zako. Asante na kwaheri.